Mafuta ndo yale yale nilikuletea.
Yale yale mume wangu. Mafuta yameisha, uniletee mengine.
Ah.
Nini?
Mwenda wazimu yule anakuja. Kazi.
Bismillah.
Jamani odi. Mie ndo nimefika tena hapa ndo kwetu.
Karibu.
Sina pa kwenda, sijaua jamani. Kaka yangu kodi imeniishia hapa, sina baba, yaani sina chochote nachokijua. Yaani watu wanakaa wanatunyanyasa eh? Yaani wanajiona kama Dar es Salaam ndo wamenunua Ulaya. Dar es Salaam kama ndo wamenunua wapi Warabuni eh? Nikasema mimi na kaka yangu eh? Kwa nini sije kujinenepea? Wifi yangu mwenyewe ana roho nzuri, wifi yangu anajua kupika bwana. Acha mimi ninenepe kwa kaka yangu bwana. Nimekuja kaka, sina pa kwenda, kodi imeniishia mdogo wako.
Chumba chenyewe kimoja. Tutaishije hapa mimi na mke wangu? Na wewe tena.
Sasa kaka hapo tena mimi tena nakuwa sina la kufanya, maana mimi nitakimbilia wapi? Wewe ndo damu yangu. Tumezaliwa wawili tu, niende wapi?
Haya, wewe ndo wifi yako. Chukua mabegi yake peleka ndani, utamuombea kwa majirani huko atakuwa na raha.
Kwa jirani nitalala, lakini kula na kula hapa hapa.
Tabia zako za kulewa na kurudi usiku sizitaki hapa, kwa sababu naombewa kwa jirani.
Sasa mimi maisha bila kulewa nitaweza kweli kaka yangu? Nakuwa nakunywa kidogo kidogo hivyo hivyo. Ah, wifi yangu tena nipe maji na nikaoge mimi.
Shoga yangu leo hujatoka.
Ai, niende wapi mimi?
Tena bora ningekukuta.
Mbona bora nyingi?
Shoga yangu nina shida. Na wifi yangu huyo cha pombe hatari. Hivi ninavyokuambia usikute yuko baa. Lakini ninachoomba unistiri kwa siku mbili alale kwako.
Asa wewe shoga yangu, jirani yangu eh? Wewe mwenyewe mazingira yangu hapo unaelewa, sawa? Inakuwaje leo hujanipanga, haujaniandaa kurupu kurupu kama umetoka kuamka unaniambia sijui mtu mzima wako, sijui wifi yako, sijui nani yako aje kukaa kwangu. Hai, ikatokea mimi nimepata mteja hapo inakuwaje? Nampeleka?
Yeye mwenyewe kazi zake hizo ninavyokuambia mtu wa baa. Sio unanielewa shoga yangu, naomba unistiri jirani yangu, kaka yake namtafutia pa kukaa. Akai siku zote.
Ah, sasa mbona mtihani? Sasa kwa kuwa ni jirani yangu. Yaani hapa tunasema natoa tu swanoma. Chumba hichi na hichi. Nampa siku hizi mbili au hizi tatu. Pakimshinda hapo atafuta tu sehemu ya kwenda, tafuta hata bwana. Mimi chumba changu hichi biashara upo mjini hapa.
Haina shida, hata hivyo nashukuru pia.
Mbona kimya leo hapa? Kuna ofa kweli hapa? Mhudumu! Ah, tutafute hela tuwaite kwa shida. Mbona mnatusumbua? Njoo nisikilize bwana. Ah.
Karibu dada.
Asante.
Nikuhudumia nini tafadhali?
Naomba uniletee maji ya baridi yaliyotaka kuganda, yani ya baridi pambe. Unajua tena shoga yangu, koo limekauka, jua linawaka. Haraka basi na wewe. Nianze na maji tena. Mambo hata yaeleweki. Haraka basi. Nakuja. Hey, wewe dada, nifungulie maji.
Karibu.
Fungua maji, mimina kwenye glass.
Haya. Karibu.
Asante. Hapa nitege, maana nikinywa haraka haraka haya maji nitakuja kuzalilika.
Saizi.
Salama tu mambo.
Dada samani.
Karibu.
Mambo.
Poa za kwako.
Safi. Nilikuwa nahitaji Red Bull.
Haya, baridi ya moto.
Nipe ya moto.
Mhudumu.
Njoo mara moja. Mwambie yule kaka naomba bia moja.
Dada, unamjua?
Simjui ila anaonekana tajiri, ana hela. Unaona ngozi nyeupe ile.
Hapana. Kwenye baa yetu haturuhusu kabisa watu kuwaomba wateja bia. Haiwezekani. Kama unaweza kaombe bia baa nyingine huko, hapa kwetu sisi hatufanyi hivyo.
Wewe, yani wahudumu tunawajua vizuri. Mabwana wote mnawatakaga nyie. Mabwana wote mnataka nyie ndio wanunulie bia. Nyie mnajifanyaga wazuri sana nyie, mna shepu sana eh?
Hapana.
Ah, kinachokufanya usiende kumwambia mimi nataka bia nini? Nini kinachokufanya kama sio wivu? Huo ni wivu shoga yangu. Hasa sisi wote wanawake hapa tunakuja kutafuta riziki.
Dada samani. Kwa kelele zote nataka bia. Mletee basi bia gani anataka mpe moja.
Haya.
Sawa.
Unakunywa bia gani?
Nimenunuliwa
Wewe jibu, unakunywa bia gani?
Savana. Savana ya baridi. Hey! Nyota imeniwakia mimi. Husda chuki kule. Wewe unabana lakini watu nafikiwa na njaa kama wewe. Asante kaka.
Au sijali.
Karibu tu hapa.
Hamna.
Ui. Siku imeanza vizuri.
Dada samani. Karibu.
Asante. Niamie hapo.
Njoo karibu.
Asante sana, asante sana. Asante.
Karibu. Vipi?
Mambo poa.
Poa kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kitutu.
Kitutu. Majina yenu Kitutu. Haya. Ehe, vipi?
Poa.
Unajishughulisha nini?
Oh no! Mimi ni mwanachuo tu, nasoma chuo.
Ah.
Kule chuoni tunakaa hostel. Kwa hiyo kidogo kichwa kikiwa kiko vizuri ndo nakuja kidogo kupata pata.
Ah. Ah, unasoma chuo. Unasomea nini?
Nasomea nini? Kusomea nini?
Ah, basi wacha. Acha basi. Jiachie basi, jiachie.
Nijiachie.
Jiachie.
Hamna shida. Mhudumu, niongeze bia moja. Niongeze bia moja. Unajua chuo bwana, unataka kidogo utoke kama hivi, unakuja kutoa kidogo mawazo.
Mawazo.
Masomo ni magumu sana. Maisha yetu ya chuo unajua.
Okay. Sasa kidogo nataka nitoke niende kwenye kikao. Kwa hiyo unaweza ukanisaidia labda namba yako, mambo mengine yakafuata.
Ndio nakupa.
Mambo mengine yakafuata baadaye.
Mambo mengine yafuate baadaye. Hata sasa hivi tu yanafuata. Hata sasa hivi yanafuata.
Ah, baadaye. Sasa hivi nina kazi kidogo.
Haya.
Ngapi namba yako?
07 64.
Okay. Nitakucheki basi. Wewe jiachie hapo.
Haya, asante.
Sawa?
Asante. Nimepata kianzio tena. Alafu nitoke huku nishalanduka, yule mwanamke nifike eti wifi, pika. Atanijua mimi nani.
We Salome. Salome.
Mbona hivyo jamani? Kwema.
Kwema. Mimi nahisi hapa hamna hata jipya. Wifi yako unajua kama nimemchoka? Wifi yako mimi nimemchoka, simtaki wala simuhitaji tena kwangu.
Kafanyaje?
Nimemchoka. Wifi yako mimi kunirudia saa 4 za usiku. Akinywa mapombe yake anakuja anatapika humu ndani kama paka. Anajikojolea. Ha? Kwa nini kunipa kazi mimi hivyo?
Ni stiri jirani yangu, ni stiri.
Ah, hata msinieleleze. Kama hamna pa kumpeleka mpelekeni mnapopajua nyie. Nimechoka tena mnikome.
Pole mke wangu, utapona.
Yaani wewe umekaa kabisa umeshindwa kwenda kazini, tunambembeleza mke wangu. Mke wangu anaumwa. Anaumwa nini? Huyu mwanamke mchafu, huyu mwanamke mvivu, huyu mwanamke hataki kukupikia wala kukufulia. Anajidekeza, anajidekeza, anajidekeza nini? Mwanamke unatakiwa udabuke. Mwanamke unatakiwa uchangamke. Kama hivi nimekuja wifi yako unanipikia mara kamlenda, mara kadagaa, nadabuka nakula najichachuka, unachukua kadela kangu unanifulia. Wewe umekaa umejilaza, umejinyodorosha nini? Nini? Na umekaa kusema mwanaume mke wangu.
Hapo unajichetua. Uliitwa hapo? Si ulikuja mwenyewe, kodi imekushinda huko. Leo Alafu wewe endelea.
We!
Wewe.
Hey, tena usininyoshie kidole kwa sababu ya ukifurugosi wako hapo. Mwanamke anaumwa kila siku. Asoinuka, asojikaza. Mwanamke haumwi, mwanamke haugui. Mbona mimi naumwa lakini naenda baa kulewa? Na usipoangalia kakaangu, usipoangalia kakaangu, huyu mwanamke atakupeleka kubaya. Atakupeleka kubaya. Na ukiendelea kujilaza shoga yangu, kama sijamleta wifi yangu mwingine hapa, maji utaita mma.
Halo.
Halo bosi.
Mbona hujatokea kazini leo bwana, nguo kibao zimebaki huku chafu eh. Kama umeshindwa kazi niambie bwana, tafute mfanyakazi mwingine bwana. Tusisumbuane.
Mke wangu anaumwa bosi. Kwa hiyo leo sintaweza kufika kazini.
Ah.
Ah, unataka uje? Ah, na mitaa ya kwetu sijui kama uta. Ah, sawa sawa. Haya, karibu sana. Haya. Haya.
Yaani wewe, yaani unamsumbua bosi wako atoke huko titi mpaka hapa. Wewe si unatafuta kufukuzwa kazi wewe.
Sasa hizi
Ah, salama bosi. Karibu.
vipi?
Ah, safi. Mgonjwa ndio hivyo tena.
Ah, pole sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu mkeka.
Asante. Vipi mgonjwa?
Ah, mgonjwa yupo bwana.
Huyu nani?
Dadangu.
Huyu dadako? Dadako huyu?
Damu moja kabisa.
Huyu bwana nimekutana naye kule baa, anasema anaitwa Katuti, Katati, Katuti, Kitutu.
Kitutu.
Si ndio huyu?
Ndio yeye.
Ah. Wewe dada, wewe si umesema wewe unasoma chuo?
Chuo hicho chuo cha reli, wewe dili na mfanyakazi wako.